Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC imelipa mwezi mmoja shirika la utangazaji Tanzania TBC kukusanya madeni yake yote kutoka kwa mashirika na watu binafsi.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Jamal Kassim amesema TBC ni lazima ijiimarishe kimapato kutoka kwa wadau walionufaika na huduma za shirika hilo. Mwandishi wetu Idi Maalim ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Wajumbe wa bodi ya shirika la utangazaji Tanzania TBC wakiingia katika ukumbi wa mikutano kukabiliana na kamati ya kudumu ya bunge hesabu za serikali PAC. Kwanza, mwenyekiti wa bodi Balozi Herbert Mrango akatoa maelezo juu ya utendaji wa TBC.
Ni kwa nini Star Time haipati mapato ya kuleta TBC, na tunataka kuhakikisha kwamba kazi hii tunaifanya, na hakika katika vikao vijavyo tutaweza kuona ni faida gani ya kifedha pia ambayo tutaipata kutoka Star Time. Kwa hiyo kwa sasa ndio tunajiweka vizuri kuifanyia kazi swala hilo kama timu mpya ya TBC.
Mwenyekiti wa kamati Jamal Kassim akatoa maelekezo.
Kamati inakuagiza hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 9 madeni yote ya zile madeni yote TBC ambayo inaidai taasisi zote binafsi yawe yameshakusanya. Kamati inakuagiza kuanzisha mfumo mzuri ambao utalisaidia shirika kuondokana na malimbikizo ya makusanyo ili kuliwezesha shirika kuwa na pesa za kujiendesha.
Mkataba baina ya TBC na kampuni ya Star Media umeendelea kuumiza vichwa vya ujumbe wa PAC, ambapo mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba amelitolea ufafanuzi.
Kuna namna walivyotarajia biashara itakwenda, kumbe haikwenda hivyo. Wanadai kwa mfano kwamba wao walikuwa wanajua tu watakuja watauza, wakishauza ving'amuzi baadaye watu watakuwa wanalipia ile subscription ya kila mwezi, package fulani analipia mtu. Wamepiga hesabu, lakini baadaye wanakuja wanagundua kwamba hapana, kwa sababu watu wanazipata zile za bure zimo zile ambazo hawalipii, basi hawana haja ya kulipa subscription tena.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Michezo na Sanaa Nuru Milao amewahakikishia wajumbe wa PAC kuwa ushauri wao utafanyiwa kazi.
Ushauri mliotupatia tutafanyia kazi. Shirika pamoja na sisi kama serikali au kama wizara tutakuwa pamoja, na siku zote tuko pamoja. Niseme tu kwamba asanteni sana, na tutajitahidi kusaidia pia katika kufuatilia yale yote ambayo mmeyaagiza kwetu.